Harmonize alikuwa ameweka Insta story ya kwake na ikasomeka hivi: kifupi, kesho naita marafiki zangu matajiri wenye hela wa kiume wote waje kukutana na marafiki zangu watoto wa kike wazuri, kisha nawaacha wazungumze na kushauriana mambo ya kadhaa ya kibiashara. Tunaanzia hapa nyumbani, then for the biggest song. Asema kwamba tutaanzania hapa nyumbani. Alafu then yani ameweka viemoji vya kuonyesha kwamba anaanzia nyumbani Tanzania na kumalizia mamtoni. Umenielewa vizuri? Yani nje ya nchi. Nasema kwamba for the biggest song 2023. Nasema kwamba hii itakuwa ni remix party. Sasa hiyo remix party leo inafanyika. Hii ni kwa ajili ya kuweza kucelebrate ngoma yake ambayo ndio tumetoka kuisikiliza. Video imetoka uraiani na Harmonize alikuwa ameongea mambo mengi kuhusiana na ujio wa hii video yake. Akasema kwamba hii ndio collab ya kwanza kabisa ambayo itahit ndani na nje ya Tanzania kiasi ambacho haijawahi kufanya ngoma yote ile ya Bongo Flava before. Ehe, sijui unanielewa. Lakini kwa hili sijui kama umefanikiwa kuiona hii video ya Single Again, sijui umeikubali kwa kuiona. Na kama hujaiona, naomba pia ufanye mchakato uende ukacheki hii Single Again ya Harmonize pamoja na Ruger. Ni ngoma fulani hivi kwa vizuri, hususan verse ya Ruger kama imeshiba kiaina. Sasa lakini pia kingine ambacho natamani kukizungumzia ni kuhusiana na mwelekezaji wa video hii. E bana, director wa hii video ya Harmonize ambaye anajulikana kama Single Again anajulikana kama Diamond. Diamond ni mwelekezaji wa kike, ni director, video director wa kike, anatokea kule Nigeria, na hii ni video yake ya pili ya Tanzania kuweza ama ya msanii wa Tanzania kuweza kuidirect. Video ya kwanza kabisa ambayo alidirect ilikuwa ni video ya Jealous. Kama unakumbuka Jealous ya Alikiba na Mayorkun kutoka Nigeria. E bana, huyu Diamond ndiye alihusika katika uelekezaji, ndio video director wa video hii. Lakini sasa hii ni video yake ya pili bana ya Harmonize pamoja na huyu dogo julikana kama Ruger all the way kutoka Nigeria. Kuna watu ambao pia wametolea maoni yao kwamba hii video ni ya kawaida sana. Yeah, hususan kujaribu kulinganisha na video ya kwanza ambayo Harmonize aliiachia. Kuna washikaji ambao wanasema kabisa kwamba video ya Single Again ya Harmonize ni video ya kawaida sana. Wamesema kwamba ina zero creativity. Nikipitia miongoni mwa maoni ya watu wanajaribu kusema kwamba kuna jamaa ambaye, hebu nipitie moja kati ya kuna mmoja ambaye amesema kwamba mbona imekuwa mbovu sana. Alafu kuna mwingine ambaye anasema kwamba to be honest video ni ya kawaida sana, creativity zero, original video ilikuwa ni poa sana. Sawa? Sasa sijui kama wewe umefanikiwa kuiona bana video hii hapa. Nikijaribu kuangalia nataka niende kwa page ya Harmonize moja kwa moja. Alikuwa ameshare na kusema kwamba one more time a Single Again link kwenye bio. Featuring Ruger Official bwana. Alikuwa ameandika hivyo na kushare kama kipicha picha fulani hivi. Sasa anasemaje? Kuna washikaji ambao wamesema kwamba video ni ya kawaida. Nikipitia miongoni mwa comments ambazo nakutana nazo, kuna wale ambao wameikubali. Kuna mwamba ambaye anasema kwamba the video is giving international vibes. Kuna mwingine amesema kwamba kwa hiyo umeamua kuwa wimbo kawimbo ka wale jamaa, yaani anamaanisha kabisa kwamba ameamua kuzimisha nyimbo za wasanii wengine, na sitaki nimtie maneno mdomoni, anakusudia msanii mgani akishasema wale jamaa, sijui ni akina nani hao. Kuna mwamba anasema kwamba hii ndio kolabo kali mpaka mwaka 2030. Kuna jamaa amesema kwamba video huwa inakuangusha kijana Hamo, bado sana East Africa tuko busy na nyimbo ya Achi ya Simba. Sawa? Kama umefanikiwa kuiona video ya Harmonize ya Single Again remix ambayo imemshirikisha Ruger, just tell me what do you think about that bana. Maoni yako pia ni muhimu sana kwa hili, au sio bana?